Naam, ni moja kwa moja kutoka Abidjan katika dimba la Stade Felix Houphouët-Boigny jijini Abidjan. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, kati ya mwenyeji ASEC Mimosas dhidi ya mnyama Simba Sports Club. ASEC Mimosas akiwalika Simba Sports Club katika ardhi ya nyumbani. Ni mchezo unaovuta hisia nyingi kwa maana Simba anahitaji pointi tatu muhimu ili kuweka mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua inayofuata ya robo finali, lakini ASEC Mimosas ambaye tayari ashafuzu naye anahitaji pointi tatu muhimu ili kujihakikishia kubaki kileleni mwa msimamo wa kundi B. ASEC Mimosas anaongoza na pointi 10. Simba Sports Club yupo nafasi ya pili akiwa na pointi 5. Jwaneng Galaxy naye akishika nafasi ya tatu, lakini anayeburuza mkia ni Wydad Athletic Club. Hivyo Wydad wanamwombea Simba mabaya, wanamwombea Simba aweze kupoteza katika mchezo huu ili na wao waweze kupata chochote kitu na kuweza kushika nafasi ya pili ili kuweza kuchuana katika ile kaeka ya kwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali. Ni mchezo unaovuta hisia nyingi kwa wapenda soka, kubwa zaidi ni Watanzania wanaoiombea mema klabu ya Simba Sports Club ili ifanye vizuri katika mchezo huu wa leo ambao inakutana na ASEC Mimosas mwenye historia nzuri licha ya kuwakosa nyota wake kadhaa katika mchezo wa leo, lakini ni klabu ambayo inapambana, ni klabu ambayo inacheza vizuri. Hivyo Simba ategemee kuwa na mchezo mgumu katika ardhi ya ugenini. Ni ASEC Mimosas dhidi ya Simba Sports Club. Dakika 90 zitaamua nini kitatokea baada ya kutamatika kwa dakika 90, kwa maana nani atapata ushindi na nani atajihakikishia mazingira mazuri. Kumbuka ASEC Mimosas tayari ashafuzu hatua inayofuata robo finali, na Simba ananyatanyata kuweza kuisogelea robo finali. Hivyo akipoteza mchezo wa leo, basi matumaini yatakuwa madogo kwenda hatua inayofuata ya robo finali. Tusubiri tuone nini kitatokea baada ya kutamatika dakika 90 za mchezo huo. Hivyo salia hapa hapa, mimi nitakusogezea update zote juu ya mchezo huu baada ya kutamatika, na male mengine yote yatakayojiri utayapata hapa. Usisite kusubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Simba ana pointi 5 akiwa nafasi ya pili, hivyo anahitaji pointi 3 muhimu kujihakikishia mazingira mazuri ya kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali.